Kama mnavyoona tuko kwenye wiki ya msaada wa kisheria. Wizara imepewa jukumu kubwa kikatiba kuhakikisha kwamba inasimamia na kuratibu swala zima la msaada wa kisheria kote nchini. Kimsingi sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria tumepewa kwenye jukumu hilo tunatafuta namna bora ya kuhakikisha tunawahudumia wananchi wetu na wadau wengine. Katika kuhakikisha tunafanikiwa na masuala haya tumewekeza kwenye mifumo ya TEHAMA ambayo itakuwa inasaidia jamii, wadau na wale wote ambao wanaguswa na msaada na zile huduma ambazo zinatolewa na Wizara ya Katiba na Sheria. Katika mwaka wa fedha uliopita tumebuni na kuanzisha huduma kadhaa ambazo zinatolewa kwa njia ya TEHAMA kwa mujibu wa muundo na maelekezo ambayo wizara inapaswa kuyafanya. Sasa tuna huduma kadhaa. Moja, wananchi wengi wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kuja Wizara ya Katiba na Sheria kuja kuomba msaada wa kisheria. Wanakuja wakiwa na barua zao na wanasafiri umbali mrefu toka tukiwa Dar es Salaam na sasa tuko Dodoma. Sasa hili tumeona ni changamoto kubwa. Kwa kimsingi mfumo wetu wa TEHAMA wa msaada wa kisheria ambao wanaupata popote pale walipo, ili mradi tu wawe na uwezo, kompyuta zao, simu zao ziwe na uwezo wa kuwa na internet, wanaweza kufikia huu mfumo pale walipo, watajisajili kwenye mfumo, wataweza kutuma maombi yao ya msaada wa kisheria na watakuwa wana uwezo wa kufuatilia hatua kwa hatua mpaka majibu watayapata ya kile ambacho wamekiomba wizarani wakiwa walipo bila kusafiri kuja mkoani Dodoma. Hilo la kwanza. Lakini huduma nyingine ni huduma ya kuomba kufunguliwa mashtaka, kufungua mashauri mahakamani nje ya muda uliowekwa kisheria. Kama mnavyofahamu, kutokana na matatizo mbalimbali, kesi inapokuwa mahakamani, hukumu imetoka, kuna wakati mwananchi anashindwa kwenda na ule muda uliowekwa kihalali na mahakama, anajikuta alikuwa ana haki ya kuendelea lakini muda umetoka. Kwa hiyo hao huwa wanaomba huduma hizi kutoka kwa waziri mwenye dhamana wa Wizara ya Katiba na Sheria kuomba apewe kibali cha kwenda kufungua ili shauri kuendelea nalo mahakamani. Hii huduma wananchi walikuwa wanaifuata wizarani Dodoma, wanatumia muda mrefu, maombi yao yanachukua muda mrefu, lakini sasa tumewawezesha wananchi wanaweza kuiomba, wananchi na wadau wanaweza kuiomba hii huduma pale pale walipo bila kusafiri umbali wowote kuja mjini Dodoma. Kifaa chake cha mawasiliano kama ni kompyuta, kama ni simu, kikiwa na uwezo, kikiwa na internet, ana uwezo wa kuomba akafuatilizia mpaka akarudishiwa majibu pale pale alipo. Hii inatusaidia kuokoa gharama, kusafiri umbali mrefu na pengine maombi haya kuchelewesha ndani ya wizara.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.